Kuja na furushi la goli la mama. Bahati mbaya kwa sababu masharti ni kwamba lazima timu ishinde, isipate sare wala isifungwe.
Timu ishinde.
Sasa hawakushinda Simba, kwa hiyo mzigo wa mama unarudi. Matokeo ya Yanga yametuumiza. Yanga wamepoteza kwa mabao matatu. Mabao matatu ni mengi, hakuna mchezo rahisi, kila unayekutana naye ni mgumu. Kwa hivyo ASEC Mimosas wamekuwa wagumu, mimi sikutaraji iwe hivyo, lakini matokeo haya ya sare hayana maana kwamba Simba wamecheza vibaya. Simba wamecheza vizuri, ni mechi ilikuwa ngumu, wametoka sare, lakini uzuri ni kwamba walikuwa wanafika, yani hawa wanafika na hawa wanafika. Kwa hiyo kwa maana ya kucheza na ASEC Mimosas, maana yake ni kwamba kitakachoamua ni baada ya mchezo wa pili kuisha. Simba wanaweza kupata matokeo kwao kama ambavyo wao walipata sare hapa Tanzania. Kwa hivyo tulitamani sana tupate pointi tatu leo hapa nyumbani, hatukuzipata, lakini tunawatakia kila la heri Simba kwenye mchezo wao wa marudio wakapata pointi kwao, na mimi naamini kwamba wanaweza kupata pointi kwao.
Tumeitazama pia Young Africans na yenyewe ilicheza jana. Nadhani ulitazama mchezo huu kwenye runinga. Kitu gani ulikiona jana?
Matokeo ya Yanga yametuumiza. Yanga wamepoteza kwa mabao matatu. Mabao matatu ni mengi, lakini mimi kilichonipa faraja kwenye mchezo wa Yanga na jamaa zetu kule Algeria ni kwamba ball possession Yanga walikuwa zaidi. Maana yake ni kwamba inawezekana kuna mambo tu ya kiufundi mwalimu akiyafanyia kazi ni watu ambao tunawamudu. Kama tumeweza kupossess mpira mara kwa asilimia nyingi kuliko wao, maana yake ni kwamba tunaweza kuamudu. Kwa hivyo mimi bado nataka kusema kwa timu zetu zote mbili, Simba tunawashukuru tumepata pointi moja, Yanga hatukupata kwenye mchezo wa ugenini, lakini zote tunaziombea kheri zifanye vizuri kwenye michezo inayofuata wapate point. Leo nilikuja na furushi la goli la mama. Bahati mbaya kwa sababu masharti ni kwamba lazima timu ishinde, isipate sare wala isifungwe.
Timu ishinde.
Sasa hawakushinda leo Simba, kwa hiyo mzigo wa mama unarudi, umerudi, lakini mimi naamini kwenye mechi zinazofuata Yanga na Simba watapata fedha za mama, na kwa kweli tunawatakia kila la heri wafanye vizuri kwenye michezo inayofuata, kwa sababu tunaamini uwezo wanao.
Umerudi.
Hawa ni mabingwa na wale ni mabingwa, kwa hiyo wanaweza kupata matokeo.
Si kawaida kwa mashabiki kwa upande wa Simba akiwa anacheza nyumbani kuwa na uchache wa mashabiki kwa kiasi hiki. Wito wako kwa mashabiki ni nini? Wanaonekana kama mashabiki hao wamekata tamaa zaidi.
Nataka niwatie moyo wana michezo wote Tanzania, wapenzi wa Yanga, wapenzi wa Simba, wapenzi wa Taifa Stars na timu zetu nyingine, Twiga Stars, Tanzanite, michezo yote, wasiwe wanakatishwa tamaa na matokeo. Ukiwa mwanamichezo lazima ukubali matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kudraw. Timu ikifungwa ama ikidraw, uishi kuwa mwanamichezo, unabakia kuwa mwanamichezo. Timu ikishinda unakuwa mwanamichezo, na timu ikifungwa unakuwa mwanamichezo. Kwa sababu kumbuka, unapokuwa umefunga kuna wanamichezo wenzako wanakuwa wamefungwa. Unapokuwa umedraw kuna wanamichezo wenzako na wenyewe wa upande wa pili wa timu uliodraw nayo nao wamedraw. Kwa hiyo sasa tusifike mahali tukawa tunakasirika sana. Mimi najua inauma, inaumiza, lakini nataka niwaombe wanamichezo, wapenzi wa Simba, wapenzi wa Yanga, tusiache kuja kusupport timu zetu. Wapenzi wa Taifa Stars, tusiache kuja kusupport Taifa Stars kwa matokeo yoyote. Na mpira unadunda, unaweza ukapoteza mechi hii ukapata matokeo kwenye mechi inayofuata. Sisi tuzisapoti timu zetu wakati wote, wakati wa ushindi na wakati wa draw na wakati wa kufungwa. Kwa pamoja tunaweza. Mimi naamini kwa kiwango ambacho Yanga wamekionyesha walipocheza kule Algeria, kwa kiwango ambacho Simba wamekionyesha hapa nyumbani, wanaweza kupata matokeo kwenye michezo ya kurudiana na hizo timu. Lolote linawezekana. Mwaka jana Yanga walifungwa hapa nyumbani, walipokwenda ugenini walikwenda kushinda. Sasa Watanzania, wana michezo wenzangu, tusisahau na tusikatishwe tamaa na matokeo. Matokeo ni kitu cha kawaida, akija unayapokea kama yalivyo, lakini unaendelea kusupport. Sisi tuendelee kufanya kazi yetu ya kuwa wachezaji namba 12, na hasa inapokuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, tuzishangilie timu zetu bila kujali, na sio tu wakati wa matokeo ya mwisho, hata wakati mchezo unaingia. Maanake wakati mwingine unakuta timu ikishafunga tu watu wanavunjika moyo kabisa, wanalala. Tusiache, tusipoe. Ndio maana ule msemo wetu wa hatupoi hatuboi, tusipoe tusiboe mpaka mwisho.
Kuna timu huwa zinafunga dakika 3 za mwisho inarudisha magoli 3 na inapata ushindi. Haya yote yanawezekana. Kwa hiyo mimi nataka kuwatia moyo, si walaumu, matokeo yanauma, lakini nataka kuwatia moyo sana wapenzi wote wa michezo, msiwe na wasiwasi. Haya matokeo tunaweza kucheza nayo na tukayabadilisha timu zetu zikafanya vizuri.
Asante.
Katibu, kumekuwa na wakati mzuri sana.
Usimzibie taa mwenzako.
Umekuwa na wakati mzuri sana, mara nyingi umekuwa ukipelekea kwa mama taarifa nzuri za ushindi. Pengine kwa jana ulipata wakati mgumu kiasi gani, kwa maana kumwambia mama matokeo yaliyotokea nje ya Tanzania, lakini leo pia namna gani utakuwa ugumu wako kumwambia, ingawa anatazama, lakini kwako itakuwaje jinsi ya kumwambia?
Uzuri umesema mwenyewe, uzuri Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anaangalia hii michezo. Kwa hiyo yakitokea yakiwa mazuri anafurahi, yakisipokuwa mazuri
Anakuwa wa kwanza kupiga simu.
anaumia. Kwa hiyo ni mwanamichezo. Uzuri ni kwamba anastahimili. Hata matokeo yakiwa tofauti hasemi kwamba goli la mama hakuna. Ananiambiaga tu, Msigwa, hakikisha unawatia moyo wachezaji ili wakirudi kwenye mchezo mwingine wacheze vizuri. Na ndio maana mara nyingi mmeniona timu ikifungwa na kwenda kwenye chumba cha mazoezi, chumba cha kubadilishia nguo, kwenda kuwatia moyo wachezaji kwamba msijali, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kuna mechi inayofuata, tukaze, tumeshawajua maadui, tutakwenda kucheza nao vizuri kwenye mechi inayofuata tupate matokeo. Kwa hiyo ni kweli Mheshimiwa Rais anaumia timu ikipoteza, lakini ni mwanamichezo, anastahimili na anaamini kwamba timu zinaweza kufanya kwenye michezo ya marudiano.
Mheshimiwa, mimi naomba nikuulize swali la mwisho nisichoshe sana. Tumeona Simba jana wamemtangaza kocha mkubwa miongoni mwa makocha watano ambao wanawagombea makocha bora wa Afrika. Hii inaleta taswira gani kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Mimi nafurahi sana timu zinapoleta makocha kutoka nje. Nafurahi kwa sababu hawa makocha wanatuongezea ujuzi kwenye soka letu. Tunapokuwa na makocha kutoka nchi mbalimbali, wachezaji wetu wanachanganya ujuzi wa makocha walioondoka na makocha wapya wanaokuja, wanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, nawapongeza Simba, nawapongeza Yanga, nawapongeza Azam, nawapongeza Singida, timu zote ambazo zinaleta makocha kutoka nje, tunaipenda hiyo. Kama ambavyo tunakubaliana kwamba hata wachezaji wa kutoka nje ya nchi wanakuja kuongeza kitu kwenye thamani ya michezo yetu Tanzania, basi na makocha nao walimu wanapokuja wanakuja kuongeza kitu fulani. Ni kitu kizuri. Lakini pia na sisi wa Tanzania tuendelee kufundisha makocha wetu wale wote ambao wanajifunza ualimu wa soka na michezo mingine, tusiache kuchukua ujuzi kutoka kwa hao wageni. Manake tuko katika kipindi ambacho nchi yetu inafanya vizuri sana, kwa mfano kwenye soka tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni vizuri kwenye kipindi hiki tukanufaika zaidi. Wale wanaotaka kujifunza ukocha wajifunze mambo mengi. Wale wanaotaka kupata mbinu nzuri za kucheza tunachanganya na wachezaji wa kutoka nje ya nchi. Huko tulikotoka hatukuwa na wachezaji wengi wa kutoka nje ya nchi kama sasa. Tuchanganye ili baadaye huko tuje tuzungumze makocha wazao wa ndani ya nchi ambao wanafundisha Taifa Stars, wanafundisha timu zetu kubwa na ndogo zote. Tuwe na wachezaji wengi kwenye timu ya taifa wazuri, kama ambavyo mmeona tumeanza, tumeonyesha wale waliokuja kwenye mechi mbili zilizopita za Taifa Stars, wale wachezaji wanacheza nje, wanakuwa wakija ndani wanaongeza ujuzi, na wachezaji wa ndani wasikasirike, tujifunze wenzetu wanakuja na vitu gani, tutengeneze tuwe na timu bora zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.